Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 15 ya simulizi hii. Naamini utaburudika na kuelimika. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Judith alienda kutafuta nyumba kwa yule mama mchawi na akaambiwa kuna kijana alikuwa anamuulizia. Baada ya hapo akaonyeshwa Joshua, yani alikuwa akija. Nini kitaendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Basi nikageuka kuangalia na kumuona Joshua ndiye kijana anayekuja. Kwa kweli nilijihisi kama nimemuona mkombozi wa maisha yangu. Yaani nilimkimbilia Joshua na kumkumbatia kwa nguvu sana, huku nikitokwa na machozi. Nadhani kwa muda huu hata Joshua mwenyewe alinishangaa. Basi akawa ananibembeleza tu huku akiniangalia kwa makini na kuniuliza, kulikoni Judy? Nini kimekupata? Nikamwambia ni historia ndefu. Nilikuwa nasema huku machozi yananitoka. Joshua akasema inabidi tupate mahali tuweze kuzungumza, nadhani kuna mengi sana ya kuongea. Kwa haraka haraka sehemu niliyofikiria ni kule nyumbani kwangu ambapo naishi kwa sasa. Basi nikamwomba Joshua twende kule, naye akakubali. Moja kwa moja tunaenda kumwaga yule bibi ambaye alimwambia Joshua, nadhani na furaha sana kumpata mtu uliyemtafuta kwa muda mrefu. Joshua alitabasamu, ila tabasamu hili la Joshua lilionekana ni tabasamu la kulazimisha sana. Nikamwaga kijana alionipeleka kwa yule bibi na kuondoka na Joshua muda huu. Tulifika na kuingia ndani, nilimkaribisha Joshua vizuri kabisa. Tulikaa kwa ajili ya kuongea. Joshua akaniuliza, Judy, ni kitu gani kimekupata? Nimefurahi kukuona, ila furaha yangu haijawa kamili. Kwani nimekuta mjamzito, mimba ya nani Judy? Umepata mwanaume, unaishi na mwanaume. Kumbuka nakupenda sana. Niliangalia chini kisha nikainua macho na kuanza kumuelezea Joshua. Ila maelezo yangu yalijaa na kilio. Sikuwa na maelezo yenye furaha kabisa. Ni maelezo yaliyobeba uchungu na huzuni mkubwa sana. Sikumficha kitu Joshua. Nilimweleza kila kitu kilichotokea kwangu, kiasi kwamba hata yeye alitoa machozi kwa maelezo yangu. Joshua akasikitika sana. Aliyasikitikia sana maisha yangu. Hata mimi kiukweli nilikuwa nayasikitikia sana maisha yangu. Basi Joshua akasogea karibu na kunibembeleza huku akisema pole sana kwa yote, ila namlaumu mama yangu pia kwa kilichokupata, maana kama asingekuhamisha pale basi yote asingekupata. Joshua alikaa kimya kwa muda na kusema, nilitafuta nyumba aliyokupeleka hadi nikaipata, ila kila nilipoenda sikuweza kukupata. Nikaacha mawasiliano yangu pale, ila bado niliendelea kuenda kukuulizia na hatimaye leo nimekupata. Nimefurahi sana kukuona, ingawa sijakuona kwenye hali ile niliyotarajia. Kwa hiyo hapo natakiwa kuhama lini? Nikamwambia nimepewa siku 4 tu, leo ya pili. Akaniambia sawa, ngoja nikafanye jambo. Usiondoke hapa tafadhali, nisije pata kazi tena au kutafuta. Yaani Joshua alikuwa akiongea kwa hisia kali sana. Basi tulikaa kwa muda, kisha Joshua akaniaga na kuondoka zake. Nikabaki mwenyewe sasa na mtoto, huku nikimshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha tena na Joshua. Mara mlango wangu ukagongwa, basi nikaenda kufungua. Nikakuta ni mama mwenye nyumba, ambapo alianza kuniuliza yule ni nani yangu. Nilitulia kimya kwa muda na kujibu. Nikamwambia yule ni mchumba wangu. Akaniambia mchumba wako kivipi? Wewe si ulisema mimba ni ya yule kijana Jimmy? Au mimi ndo nakosea hapo? Nikamwambia hujakosea. Ila Jimmy ni bosi wangu na alinibaka tu hadi nikapata ile mimba. Kwa hiyo Jimmy alikubaka kwa makusudi kabisa na alijua kama una mwanaume. Nikamwambia ndio alijua. Akaniambia sawa. Sasa kwa nini amekuwa akikuhudumia Jimmy hapa kwa kipindi chote hiko? Mbona mchumba wako ndio nimemuona leo? Nikamwambia tulipotezana. Mchumba wako afu mmepotezana? Yaani huyu mama alikazana maswali sana hadi alikuwa akinikera. Hii ndio sababu ya mimi kutosema matatizo yangu kwa kila mtu. Sababu watu wa namna hii ambao wana maswali mengi yasiyojibika. Kwa bahati mwanangu akaanza kulia, kwa hiyo nikaingia ndani kumhudumia mtoto. Usiku kucha wa leo nilikuwa namfikiria Joshua tu. Nikafikiria wema aliokuwa nao, ili hata mimi sikujua hatima ya mimba aliyokuwa nayo. Ina maana Joshua ameikubali au ni kitu gani? Sikuwa najibu kabisa, Ila bado niliendelea kumfikiria Joshua tu. Hadi usingizi unanichukua bado nilikuwa namfikiria Joshua. Kulipokucha niliendelea majukumu yangu ya hapa na pale. Niliendelea kufanya mambo mbalimbali ambayo huwa nafanya kwa sababu sikuwa na mashaka kabisa, kwani namwamini sana Joshua. Nikajua lazima Joshua atafanya jambo juu yangu. Sikuwa na wasiwasi kabisa juu ya hili. Ila siku ya leo Joshua hakutokea kabisa. Ila kwangu haikuwa tatizo. Najua Joshua ni mtu mwenye ahadi za kweli na huwa hawezi kuvunja ahadi zake. Basi usiku ulifika na kuamua kulala tu. Kulipokucha mama wa nyumba alikuja na kuniambia, Judy, si unajua leo ni siku ya 4? Je, naona hujatoka kabisa. Mimi nimeshaongea na mpangaji mpya na anataka kuhamia kesho. Sasa itakuwaje kuhusu wewe? Nikatulia kwa muda na kumwambia huyu mama, yule wa juzi si ulimuona? Akanambia ndio. Nikamwambia basi atakuja kunichukua, tutahama, kwa hiyo hakuna shida, nitahama leo. Nilikuwa najibu kwa kujiamini kabisa, wala sikuwa na tatizo lolote lile. Huyu mama nilivyomjibu tu aliondoka zake. Basi na mimi nikaingia ndani na kuanza kukunja nguo zangu vizuri ili iwe rahisi kuhama. Imani yangu kuwa ni lazima Joshua aje kunichukua, maana mimi ni mtu ambaye nimetokea kumwamini sana Joshua. Wakati nikiendelea kujipanga zangu, nashangaa mlango wangu ulifunguliwa. Nilipoangalia alioingia nikashangaa kuona ni Jimmy ndiye alioingia. Basi nikasimama kwa mshangao. Nikasema, ah, na huyu Jimmy vipi? Jimmy akaniambia, vipi? Umeona mzuka au? Nikatulia kimya. Mwanamke uliobarikiwa, huwa unajionaje Judy? Unajiona wewe ni mtu mwenye baraka sana eh? Mwanaume huyu akichoka kuhudumia, unajua atakuja yule. Hata una wasiwasi wala mashaka ya maisha. Nikaendelea kukaa kimya. Moja kwa moja Jimmy akanisogelea na kukaa kitandani. Kisha akaniambia nilipe gharama zangu za kodi, maana hapa nilikupangia mimi. Nikamshangaa sana huyu mwanaume. Akaendelea kuongea, unajua kodi hapa, unajua nakudai pesa ngapi? Umeishi hapa miezi 7 kwa kodi yangu. Labda mwezi huu tu ndo hujalipa, au kama umelipa basi ya mwezi mmoja. Ila nimeambiwa hujalipa kodi. Na kodi ni 50,000 kila mwezi. Kwa hiyo miezi 7 na kudai 350,000. Haya sasa, lete hiyo kodi yangu ili tuweze kuendelea na mazungumzo mengine. Yaani hadi pesa yangu ya matumizi nayo utaitapika. Kuepusha shari nikaamua kutoka nje kwa haraka nikiwa na mtoto wangu mgongoni, kwani niliogopa kuzabwa tena vibao ambavyo nilipigwa hapo kabla. Nilitoka nje, Jimmy naye alitoka nje na kunifokea kuwa nirudi ndani, ila nitikisa kichwa kukataa kwamba sirudi ndani. Jimmy akanisogelea na kunishika mkono kwa nguvu akitaka kunilazimisha mimi niende ndani. Nikawa nakataa kabisa, ila ghafla kuna mtu alikuja na kupiga mkono wa Jimmy. Nikamwangalia na kuona ni Joshua. Hapa nikapata amani ya moyo wangu. Jimmy akamuuliza Joshua, umenipiga mkono wewe kama nani? Joshua naye akamuuliza, wewe kama nani? Nani kakupa mamlaka kumvuta huyo? Jimmy akachukia na kumnyoshea kidole Joshua. Kuwa makini wewe, uelewe unaongea na nani? Joshua naye akamnyoshea kidole. Akamwambia, wewe ndio kuwa makini. Jimmy akasonya na kumsogelea. Akakunja shati niliyoivaa na kutaka kunizaba kibao. Ila Joshua naye alikuwa karibu naye na akamzuia na kumpiga Jimmy ngumi ya pua. Jamani, jamani, nasemaje? Simulizi ndio inaanza kunoga. Unaachaje kusubscribe wewe mpenzi msikilizaji unanisikiliza? Hebu subscribe hapo, alafu dondosha komenti yako tuje kuongea lugha moja. Usiache hapo wala usitoke. Nipo kukupa mwendelezo. Ila Joshua naye alikuwa karibu na kumzuia kwa kumpiga Jimmy ngumi ya pua. Jimmy naye akukubali na kuanza kumpigana na Joshua. Kwa hiyo hapa pakatokea ugomvi wa hali ya juu hadi mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba wakaja kuamulia ugomvi, maana mimi nilishindwa kabisa na mimba yangu.
Walikuwa wameumizana kwa kweli. Jimmy alisogea pembeni na kusema, hatujamalizana we jamaa, nitakupata tu tena. Kisha akaondoka zake, maana baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba walimshikilia na kumsihi aondoke. Joshua aliingia ndani kwa akionekana kuwa na hasira sana. Basi mama mwenye nyumba akansogelea na kuniambia, si umesema unaondoka leo? Nikamwambia ndio naondoka leo. Akaambia umenisikitisha sana Judy. Unaonekana ni binti mpole uliyetulia. Hivi nani anaweza kuwaza kama unaweza kuwagonganisha wanaume hapa? Haya mambo yanasikitisha sana. Haya, mwambie mwanaume wako ndani ya muondoke muda huu, maana sitaki ujinga zaidi hapa. Nikamwitikia huyu mama na moja kwa moja nikaenda ndani. Nilimkuta Joshua amekaa huku akiwa na mawazo sana. Nikamsogelea na kumwambia ndio umekuja kunichukua? Joshua akaniangalia na kuniuliza, mimba hiyo si ndio yule jamaa? Nikatingisha kichwa kukubali. Joshua alitikisa kichwa ishara kama kusikitika. Ni wazi alikuwa akinisikitikia mimi. Basi nikamwambia Joshua, mama nyumba ameniambia kuwa nihame, sasa ndio nimekuuliza. Joshua akaniambia swala la kuhama halina tatizo, nimeshapata sehemu nyingine. Ila yule jamaa kweli ndio mwenye mimba ile? Nasikitika sana, hata sijui naumia sana kwa ajili gani. Nikatulia kimya, maana kiukweli hata mimi mwenyewe sijui cha kumwambia Joshua. Bado Joshua alikaa kitandani akaendelea kuongea. Kitu chokosea Judy, ulitakiwa kuwa na namba yangu ya simu hata kwenye kichwa chako, ili mambo kama yaliyotokea ungeazima hata simu kunipa taarifa, tungejua cha kufanya pale pale. Na swali moja tu kwako nahitaji majibu. Swali gani? Joshua aliniangalia kwa makini sana kuniuliza kumaanisha, je, unanipenda? Hii swali moja kwa moja jibu lake lilikuwa ni ndio. Maana nisipompenda Joshua hivi nitampenda mwanaume gani? Hadi muda huu sielewi kama dunia hii ina mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kama Joshua. Basi nikamjibu kwa ukamilifu kabisa, nikamwambia nakupenda sana. Mara mlango ukagongwa, basi nikainuka kwenda kufungua. Nikamkuta kani mama mwenye nyumba. Akaambia, Judy, bado tu hamna dalili ya kuondoka? Joshua akasikia hii kauli na kuinuka. Kisha akaambia mama mwenye nyumba, tunaondoka mama, umetenda mazuri, ila kwa muda huu mfupi usitafute jambo moja la kuchafua sifa yako, kuwa makini. Joshua akaniangalia na kusema, ngoja nikalete gari ya kuhamisha vitu. Joshua akaondoka na kuniacha nikiwa nimesimama mlangoni, nikiwa nimesimama na huyu mama. Kisha huyu mama akaniuliza, umempendea nini huyu mwanaume? Anaonekana kuwa na kisirani sana, anaonekana kuwa mkali sana na kuhurumia. Unajua, kwa huyu mwanaume utashindwa hata kunywa maji. Mbona maisha yako yatakuwa magumu sana? Huu ni aina ya wanaume hata ufanye kosa dogo tu lazima upate kipigo. Angalia ugomvi umeisha, ila yeye bado anaonekana kuwa na hasira, tena hasira nyingi hadi mishipa sura imesimama. Kuwa makini sana. Mimi ni mtu mzima naelewa kila kitu. Huyu mwanaume atamzuia mwanao kuwa karibu na baba yake, wakati mtoto kuwa karibu na baba ni jambo la msingi sana. Narudia, kuwa makini sana. Mwanaume hana adabu huyu, alafu anadharau sana. Ningekuwa ni wewe, basi ningeamua kuanzisha maisha mwenyewe, ila sio kuishi na kiumbe kama huyu mwanaume. Sikumjibu chochote huyu mama, kwani Joshua naye alikuwa amerudi. Kwa hiyo huyu mama akaondoka zake. Tulianza kutoa vitu ndani, kusaidiana pale na vijana ambao wapo kwenye gari waliokuja na Joshua na kupakia vitu kwenye gari. Vitu vyangu sio vingi sana, kwa ni vitu ambavyo havichukui muda mrefu kuvipakia. Baada ya kumaliza kupakia, nikamuomba Joshua, naomba nikamwage yule mama, akaniambia sawa. Basi nikazunguka ili kumwaga, nikaita na akasema kuwa anakuja, ila kabla hajaja kuna mpangaji mdada akanisogelea. Sikuwa na mazoea naye sana, na yeye alitamani sana kuwa na mazoea na mimi, ila ilikuwa ni ngumu sababu mimi ni kama nina matatizo kidogo kichwani, kwa hiyo sio hata mtu wa kuweka mazoea na watu. Huyu mpangaji akaniambia, una moyo sana hata kusogea kumwaga huyu mama, yeye ndo mnafiki wako, Ndiye alimpigia simu yule mwanaume wako wa kwanza. Mama wa nyumba alishakuja. Nilimwangalia na kumwaga. Nikamwambia mama, mama sisi tunaondoka. Kaniambia haya, safari njema. Basi niliondoka hapa huku nikiwa najiuliza maswali mengi sana kichwani. Maana yule mama sikumuelewa kabisa. Kwa ina maana alimwambia Jimmy kuwa anataka kuhama ili iweje? Alafu bado ananishauri nihame. Alafu bado ananishauri nihame, nihamie sehemu nikae mwenyewe ili iwe rahisi kwa Jimmy kuja kusumbua akili yangu tena. Nikajiuliza sana, ila nikapanda kwenye gari na Joshua. Tena yeye ndiye akamshika mtoto na safari ikaanza ya kuhamia makao mapya. Hatimaye tukafika kwenye makao mapya na kushusha vitu. Kwa sasa Joshua alikuwa amepanga chumba na sebule, kwa hiyo vitu viliingizwa humo na Joshua alipanga kila kitu. Niliingia tu ndani kumlaza mtoto na alikuwa amelala. Tulikaa na Joshua akaniuliza kama nilikula. Ukweli ni kuwa sikula zaidi ya kumkorogea mtoto uji na kumpatia tu. Basi Joshua akaenda kutafuta chakula. Nilikaa mwenyewe nikijiuliza maswali, hivi natakiwa kumwomba Joshua msamaha au ni kitu gani? Nadhani nahitaji kumwomba msamaha, maana kosa langu lipo wazi kabisa. Kama ningekuwa na namba yake kichwani, basi yote yasingetokea. Joshua aliporudi tu, nilipiga magoti nikamwomba msamaha. Joshua akaniinua na kuniambia haina haja, maji yakishamwagika hayazoleki. Kosa lishafanyika tayari, sikulaumu wewe, ila nalaumu familia yangu. Naona wazi haipendi furaha yangu. Tutafakari ya mbele tu, hata usijali. Joshua alikuwa ni mwanaume mwema sana. Mpenzi msikilizaji, nikikwambia Joshua alikuwa mwanaume mwema kwangu, naomba unielewe. Ndio maana nilimshangaa sana hata mama mwenye nyumba kwa yale maneno yake. Maisha mapya sasa yalianza nikiwa kwenye mikono salama, maana kwa Joshua nilijiona wazi nipo kwenye mikono salama. Joshua akanunulia simu nyingine akaweka namba yake, huku akihitaji mazungumzo yote nifanye na yeye. Ndipo hapa nilipopata nafasi ya kuulizia familia yangu, haswa babangu. Nikamwambia, samahani Joshua, babangu anaendeleaje? Judy, hadi sasa nilichogundua kuwa babako anakupenda sana, ila kazingirwa na mapenzi. Kajikuta akimwamini sana mke wake kuliko mtoto wake. Sio jambo baya kumwamini mke, sababu ndio unaishi naye ndani, ila lazima ujue mtoto naye anapitia changamoto gani. Babako hadi sasa alikuwa akiamini kuwa wewe ulijipeleka kwa yule mwanaume aliyekuoa mwanzo. Ila nilijaribu kukaa chini na baba yako na kumuelimisha kwa kipindi hiki. Ameumia sana kwa kutokujua ulipo. Ila nikamwahidi kukutafuta kwa namna yoyote ile. Baba yako anaumizwa sana na maisha yako, ingawa mapenzi yamemtawala sana kiasi kwamba kwa yule mke wake hasikii wala haoni. Kuna tatizo mahali. Ngoja nimtafute hewani baba yako upate kumsalimia. Basi Joshua alimpigia simu baba na kuongea naye, kisha akanipatia mimi simu niongee naye, nikamsalimia baba, ila nilijikuta tu machozi yakinitoka. Judy mwanangu, naumia sana. Sijui maisha yako mwanangu yanakuwaje. Tulimpoteza mama yako, bibi yako, ila mimi nipo mwanangu. Nashukuru baba. Ingawa kuna wakati najuta kwa nilizaliwa na kuwekwa kwenye huu ulimwengu. Joshua alikuwa karibu yangu kunifariji. Nilitamani kuongea mengi sana na baba, ila sikuweza sababu moyo wangu ulikuwa na uchungu sana. Tulimaliza kuongea, basi Joshua akakata simu na kuniambia, umeona nimempigia kwenye simu yangu na sio yako. Utakuwa ukiwasiliana naye humu. Sitaki apate namba yako. Acha nikulinde kwa wakati huu. Nina maana kubwa sana kufanya hivi. Joshua alionekana kumaanisha alichokiongea. Kwa kipindi hiki Joshua hakutaka nihangaike sana na kazi kwa sababu mimba ilikuwa kubwa tayari. Kwa hiyo ni mazoezi tu ndio nilikuwa nafanya. Ingawa kwa upande wangu kufanya kazi nilikuwa naona ni kawaida kabisa. Joshua alikuwa akienda kazini kama kawaida ya kazi yake. Mara nyingine alilala kazini, ila siku zingine alirudi. Joshua alikuwa ni yule yule mwanaume ambaye hajui kumsumbua mwanamke kabisa. Ila siku hizi muda mwingi swali lake kwangu lilikuwa ni moja tu, Judith, unanipenda?
Nami jibu langu lilikuwa ni moja tu, Joshua, nakupenda sana. Tuliishi maisha haya hadi hii leo nilipojihisi uchungu wa kujifungua. Basi nilimtafuta Joshua hewani ambapo alirudi haraka nyumbani na kunipeleka hospitali. Yeye ndo alikuwa karibu na mwanae sasa, maana hakuna mtu mwingine wa kumwachia mtoto. Nilipofika hospitali moja kwa moja nikapelekwa leba kwa ajili ya kujifungua. Nilibahatika kujifungua mtoto wa kike mzuri sana. Nilifurahi mno kumuona mwanangu. Basi nikapewa huduma zote na kupelekwa wodini. Humo wodini nikakaa sasa kumsubiri Joshua. Najua na yeye ana majukumu mengi sana, ukizingatia mtoto wa kwanza yupo naye yeye. Nilipokuwa wodini nilikaa tu na mwanangu nikimwangalia huku nikitabasamu. Unajua kupata mtoto ni raha sana. Ingawa ukifikiria ulizaa naye unaweza kuumiza kichwa kwa mawazo. Sikutaka kabisa kufikiria kuhusu Jimmy, zaidi ya kufikiria mwanangu tu. Wakati nimekaa kuna mwanamke humo wodini akanisogelea na kumwangalia mwanangu kisha akasema, "Oh, huyu mtoto ni Jimmy mtupu. Kweli damu za Jimmy hazipotei." Nilimwangalia mwanamke kwa mshangao, maana sikuwa namfahamu kabisa na wala sijawahi kumuona. Jamani mpenzi msikilizaji, seke seke linaibuka upya. Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua huyu mama ni nani. Kipi kinaendelea kwa Judith? Nini mwisho wa haya maisha yake? Maana maisha yake ni kusaidiwa tu, wala hawezi kujiongeza. Ulikuwa nami Leila Temboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi.